Na mtazamaji wa Global TV Online, karibu kwenye kipindi cha Mapito. Kipindi cha Mapito huwaga kinaibua vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Leo kwenye Mapito tuna mambo mengi ya kuzungumza. Tunaye mwanamuziki wa qaswida ambaye anaitwa Mrisho Salehe. Leo tutazungumza vitu vingi sana kuhusiana na maisha yake. Ilikuwaje mpaka akaanza kuimba qaswida na ana mpango gani kwenye qaswida yake. Mimi naitwa Zalia Mtabuyanjani, nyuma ya kamera ninaye Juma Kakunda na hii ndo Global TV. Mrisho, tunataka kufahamu maisha yako kidogo yalianzia wapi, umetokea wapi mpaka sasa hivi?
Kweli mimi ni mzaliwa wa Kongo, mimi Mkongomani ambaye naishi Kongo kipindi nilikuwa na miaka 13, nikatoka Kongo nikaja Zambia. Zambia hapo nikamfuata kaka yangu, sababu yeye ndiye alitangulia, na yule kaka yangu akanishawishi mimi nibaki Zambia. Basi nikabaki Zambia hadi kufikia kupata mke wangu wa kwanza hapo, na nikajaliwa kupata watoto. Lakini nikupitia hapo hapo ndio nikashawishiwa nianze habari ya qaswida.
Kutoka DRC Congo, Manyema. Umesema ni Manyema au mtando unaitwa Manyema?
Maniema ni province ambao ina makabila mengi sana na ina madistrict nyingi. Mimi ni Manyema, lakini district yangu ni Kasongo na njo kituo cha Uislamu. Pale unasikia Waarabu baada ya wao kutoka huku Tanzania walifikia ni kwetu wakati walipoingia Kongo.
Tuzungumze sasa ulivyokuwa pale Zambia, ukapata familia, ukaseto pale. Lakini kwa sasa hivi umesema unaishi Marekani. Ni nani alikuita Marekani?
Nilipomfuata kaka hapo Zambia, sababu kaka alikuwa mkimbizi, lakini mimi sikuwa mkimbizi, mimi nilimfuata tu nije nimuone na familia. Sasa akanishawishi kwamba nibaki hapo. Nilivyobaki kukaja UNHCR, wale wanashughulikia masuala ya kuchukua watu wenye na matatizo, wanawatafutia nchi mbalimbali, na ukifanikiwa unapita mitihani na unachukuliwa unakwenda huko. Sasa nikawa mojawapo ambao nilikutana na UNHCR, nikafasiria tatizo yangu iliyonisibu huko Kongo. Basi Mungu akanijalia na mimi nikawa mojawapo wa watu ambao walibahatika kwenda Marekani.
Ulianza kumfuatilia Issa Matona muda gani, na katika albamu za Issa Matona wimbo gani ambao ulikuwa unaupendelea sana kuusikiliza na hata ukiusikia masikioni mwako unasema hapa hata mimi naweza kuimba kitu kama hiki?
Issa Matona nimeanza kumsikiliza tangu 2001 wakati naingia Zambia. Na mwimbo ambao nilikuwa napenda sana ule mwimbo unaitwa Kimasomaso. Na mimi nikafuatilia kidogo kidogo hadi nikajikuta mimi naanza kuimba qaswida na nikawa mtungaji wa qaswida kidogo kidogo. Ndio.
Mungu anasemaga kuanza kuimba ni inakuwaga inaanzia utotoni. Kwa kweli ilikuwaje kwamba ulianza kufikiria kuimba qaswida au ulikuwa unaenda madrasa ukiwa unaimba qaswida toka utoto au imekuja tu ghafla utu uzimani?
Sikuwa na uwezo wa kutunga kile kipindi sababu nilikuwa bado mdogo, lakini sababu nilipenda sana na ikawa kwenye damu, ikafikia na mimi najikuta naanza kuimba.
Qalbi, wimbo wako mpya wa qaswida. Unaweza tuambia kwamba kwenye hiyo Qalbi umezungumzia nini hasa na maadhi yake? Umeimba kwa Kiswahili, Kiingereza au Kiarabu?
Qalbi ni moyo kwa lugha ya Kiswahili, na moyo ndiyo msingi wa mwanadamu. Sasa nikaona mimi bora niimbe kwanza kuhusu moyo, sababu moyo ndio unafanya mtu amjue Mungu, na moyo ukiamua kumwasi Allah ni moyo. Ndio maana mimi nimejibase kupitia moyo kwanza, kupitia hiyo qaswida ambayo nimeipanga moyo, sababu moyo ni kiungo kidogo sana, lakini ukijaa na maasi Moyo ukijaa na maasi, mfano wa kopo hivyo, unaweka maji, maji si imejaa? Ukiwa naweka maji nyingine itakuwa inamwangika tu, haitakuwa nafasi tena. Ni sawa sawa na moyo. Moyo ukiamua maasi, yani ujae na maasi, mambo ya Allah haitapata nafasi. Sasa nikaona nimuombe Allah anistirie moyo ili yale maasi yenye kuwa ndani ya moyo wangu yaondoke, moyo ubaki safi, sababu yeye Mwenyezi Mungu ndiye mstiri. Sababu moyo unahifadhi vitu vingi, moyo unahifadhi husda, moyo unahifadhi chuki, moyo unahifadhi maasi. Sasa kama moyo uko safi, itakuwa ni funzo kwa wenye kukusikiliza.
Moyo ndo unafanya maamuzi katika maisha ya binadamu.
Kweli kabisa.
Ukaona bora uimbe moyo upate kupata kusikia.
Ndio, kweli.
Lakini lengo lako kubwa ilikuwa unajihusia wewe na kuwahusia
Watu watakao nisikiliza. Ndio.
Sawa. Moyo umeenda mjini Qalbi. Mipango yako ikoje kwenye Qalbi?
Kwa kweli kama nilivyozungumza tangu mwanzo kwamba mimi nimetoka katika familia ya Zalili na leo hapa nakuwa mtu mzima. Nafikiri kupitia Qalbi, kupitia kaswida ambayo nataka nikamate kiutu uzima, kama nitapata support kutoka kwa ndugu zangu wenye kunisikiliza, Watanzania ndugu zangu, sababu tunaongea sisi wote lugha moja, kupitia dunia nzima itakuwa inanitoa hatua moja kwenda hatua ya pili, sababu watu wote wanaanza kama mimi hadi leo kufikia jina zao zinakuwa kubwa. Yeah. Yaani lengo ni kutoka katika hatua from scratch, nitoke kwenye zero na mimi nifike kwenye hatua ya 10. Yaani kusema kwamba na mimi nikituma kaswida yangu hewani na taraji nipate watu, sababu wale watu ndio watakusaidia upate views, na ile views ndio itakusaidia upate riziki. So sasa hivi tunaimba ili mtu apate riziki kidogo, japokuwa ni kufikisha habari ya Mwenyezi Mungu kwa watu.
Sawa, katika hiyo Qalbi ni wimbo mmoja, lakini umeniambia una album. Katika albamu yako labda nyimbo zote zimehusiana na nyimbo tofauti tofauti ambazo kuzitaja hapa?
Ya, kweli katika albamu ina nyimbo 8, lakini kila mwimbo una tafsiri yake na una maana yake. Kama vile hii ni kuna mwimbo mwingine unaitwa Binadamu. Asili ya binadamu tunaijua ni mbili, tabia yake. Akipata anamsahau kumtupilia mbali Mwenyezi Mungu, lakini akikosa yeye ni wa kwanza msalani kumlilia Allah. Nikaona bora niimbe na binadamu pia. Na nina kaswida nyingine ambayo inaitwa Karimullah. Tunajua Al-Karimu ni Mwenyezi Mungu, ni jina ya Allah. Sababu yeye atizame, ukiwa muasi, ukiwa mcha Mungu unapata ukarimu wa Allah. Nikaona bora ni msifu Allah kwa ule ukarimu wake. Nina kaswida nyingine ambayo inaitwa Al-Badru. Badru ni vita, tunajua mtume alipambana. Sababu ya upambanaji wake ndio leo sisi tunapata neema ya kupata Uislamu. Sababu alipigana, alishinda, Mwenyezi Mungu alimsimamia, akawa nuru kwetu. Nikaona lazima nionyeshe kazi aliyoifanya mtume ilikuwa rahisi kutufikia sisi. Basi na sisi japokuwa hatutoe mawaidha, lakini tunaitoa kupitia kaswida. Ndio maana nikaamua niimbe bado. Nina kaswida nyingine ambayo inaitwa ni kaswida ya Ramadhani, lakini japokuwa nimechelewa, Ramadhani imepita, lakini Ramadhani haiishi, kila mwaka ipo. Kama ikutumika hii Ramadhani inapita, najua itatumika Ramadhani imekuja. Itatetea Uislamu siku ya Kiyama Ramadhani. Kwamba Mwenyezi Mungu, huyu mja wako alikuwa muasi, lakini kufikia mimi Ramadhani aliacha kila kitu, basi akajikurubisha kwako Allah. Basi kwa hiyo fadhila na kuomba umnusuru mja wako.
Nikaona na mimi niimbe Ramadhani sababu ni mfano mzuri kwetu Waislamu na ni mwalimu mzuri, sababu akija mlevi anaacha ulevi, mzinifu anaacha uzinifu. Yaani mtu anajifunza kabisa kuwa mcha Mungu. Na humo ndani nikasema kumbe ingekuwa bora Ramadhani iendelee hata mwaka mzima. Na mlilia Mwenyezi Mungu Waislamu wabakie ile hali ya Ramadhani mwaka wote mzima.
Kalbi ndio imebeba album. Kwa nini Kalbi imebeba album?
Sababu kila kitu kina msingi. Na hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema as-salatu imaduddin. Si unaona katika dini sala ndiyo nguzo ya dini. Yaani katika Uislamu tunakuja kukuta sala ndio inasimamisha kabisa dini. Lakini utakuta nguzo ni tano. Lakini anakuambia sala inakuwa ndio nguzo ya dini. Sasa na mimi nikaona katika binadamu moyo ndio msingi wa kila kitu. Sababu ukiutengeneza moyo wako utamwona Allah, na ukiharibu unaenda vibaya.
Albamu yako labda una collab, una msanii yoyote ambaye umemshirikisha? Nani unamfikiria kwa hapa Tanzania ambaye unahisi unaweza kufanya naye kazi na ikawa nzuri zaidi?
Kwa wale wasanii waimba kaswida wakubwa wakubwa, naona kuna kama vile kijana Ricardo Momo anaimba kaswida, kuna Mzee Yusufu anaimba kaswida, hata Mbosso anaimba kaswida vizuri, mambo itakuwa sio mabaya.
Hizi na nyimbo zako zote zitakuwa zinapatikana wapi?
Kwa sasa hivi itapatikana sehemu yote, lakini kila kitu kinakuja taratibu. Kwa sasa hivi bado sijakuwa na media yoyote, lakini nakusudia niwe na Instagram yangu page, niwe na Facebook page yangu, niwe na TikTok yangu, niwe na YouTube yangu. Inshallah vile vyote nikipangilia au nikiviset, tutakuja tena kwenu Global TV, mtatangazia watu na hapo wakinitafuta watanipata, lakini kwa sasa hivi bado.
Sawa, unaweza kutuimbia labda Kalbi kidogo?
Kalbi na maadhi sio ya Kikongo sana wala sio ya Kitanzania sana, yani iko katikati, na ndio maana niko unique sababu niko si base sana sehemu moja. Rabbi ustur lilqalbi maami bilmalihi, Rabbi ustur lilqalbi maami bilmalihi, ya Muhammad ar-Rasul anta min ar-Rahman akbaru ni'ma. Nimechange maadhi. Hiyo maadhi nilikuwa naimba mbele sana. Ya, sasa maadhi ya sasa iko hivi: Rabbi ustur lilqalbi thumma ami bilmali, Rabbi ustur lilqalbi thumma ami bilmali, bilmala yustafi shafihi fi samawati tilbaba, bilmala yustafi shafihi fi samawati tilbaba, ya Muhammad ar-Rasul anta min ar-Rahman akbaru ni'ma, ishif ishif ishfa lana ishif.
Nzuri sana, ina maadhi ya Kiarabu hivi na ina madufu kama ina rhythm fulani hivi ambazo ukisikiliza lazima utavutiwa.
Hapa nina director wangu ambaye anatumika nao ni Almadinat Jamiatul Madina Crew. Wale vijana njo wanastahili kunisaidia ili tuweze kutengeneza kaswida, na hao wanaishi hapa.
Sawa. Mtazamaji wa Global TV, nafikiri mtakuwa mmemsikiliza vizuri zaidi Mrisho. Anasema yeye ametoka katika familia dhalili. Kwa Kiswahili kizuri ni zile familia za Hali ya chini, lakini yeye kajipambania na mpaka sasa hivi yuko Marekani akifanya kazi pamoja na familia yake. Lakini wazo la yeye kuimba kaswida alikuwa nalo toka akiwa mdogo, alikuwa madrasa anaimba. Baada yake alivyokuja kuwa mtu mzima alikuwa anapenda sana kusikiliza nyimbo za marehemu Issa Mantona, na hasa alikuwa akipenda kusikiliza Kimasomaso. Kwa hiyo alivyokuwa akisikiliza zile rhythm za Issa Mantona ndizo zilizomuimpress mpaka yeye sasa hivi kuja na kaswida zake yeye mwenyewe, na kaswida ambayo imebeba albamu inaitwa Kalbi, ambayo itabeba albamu ya nyimbo 8, na tutarajie video kali, tutarajie zitapatikana kwenye platform zote, YouTube, Audiomack, pote itapatikana. Kwa hiyo Watanzania kwa pamoja ambao tunaishi Tanzania na nchi ya Tanzania, tumpokee kijana Mrisho, tusimkatishe tamaa ili aendelee kututolea nyimbo nyingi nzuri zenye maadili na mafunzo ya dini. Mimi naitwa Zaria Mtabu ya Njaa. Kama ukiwa uko safarini unahitaji kwenda kupata kitu kizuri, hakikisha unaenda pale Abasi Mitumba, bosi wangu Abasi Mitumba ambaye anapatikana Sinza Mugabe, anapatikana Sinza karibu na Bamaga. Huyu anauza mitumba tofauti tofauti, anauza makochi, anauza vyombo vya ndani, TV, laptops, vitu vyote hivyo vinapatikana pale Sinza Bamaga na Sinza Mugabe. Lakini pia usikose kufuatilia Mapito kesho, nitawekea Kalbi, itasikika live, lakini hata vipindi vyangu vinavyoenda nitakuwa nawawekea nyimbo tofauti tofauti ambazo ameimba Mrisho kwa ajili ya kuweza kumfahamu na kumsikia vizuri. Lakini pale ambapo tayari nyimbo zake zitakapokuwa zimewekwa YouTube, nitawatangazia kupitia kwamba zinapatikanaje na Audiomack na sehemu yoyote pia. Mrisho, una lolote la kumalizia?
Najua kupitia Global TV sauti yangu itasikika, Watanzania watani support, pia dunia nzima wafasi yenye kuwa Muislamu watani support. Kwa hiyo naomba tu support ya kutoka katika hatua moja niingie hatua ya pili, sababu support ndio inafanya mtu ashikike na asonge mbele.
Mimi ni watakie Jumamosi njema, lakini pia muendelee kusikiliza nyimbo zenye maadili za kutukumbusha kwamba katika maisha huwezi kuishi bila Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima kila unachokifanya umshirikishe Mwenyezi Mungu. Na kama hivyo nyimbo kila siku zinakuja za kutufundisha na kutuelimisha kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Zalia Mtabu ya Njaa, nyuma ya kamera ni yupo Juma Kakunda. Endelea kutazama vipindi bora kabisa kutoka hapa Global TV.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.